Kuna haja pengine kwa watu wengine kufungua vyuo kama hivi ili kufundisha wanafunzi kujua ubunifu wa mavazi na vitu kama hivyo.
Muhimu sana kwa sababu katika maisha kila unachofanya lazima uache alama. Tunaita legacy. Sasa kwa pamoja na wao wanafanya hii biashara, je, wao wamezalisha vijana wangapi wengine kama wao baadaye? Kwa hiyo hiki kinachofanyika ni vizuri kila anayefanya ubunifu wa mavazi akakifikiria na akafanya, kwa sababu kweli hii industry ni kubwa na soko ni kubwa na fursa ni nyingi. Kama tutawaandaa vijana wengi zaidi katika hii sekta, naamini tutaondoa wimbi kubwa la vijana kukaa mitaani kwa kukosa kazi.
Mheshimiwa, lingine nilikuwa natamani kuuliza sana, nashukuru nimekuona leo, ningependa pia kufahamu. Tuliona video yako ukiwa una rap, maona watu wengi wakapenda na wakashangaa kumbe mheshimiwa anajua kurap. Tungependa kujua ulianza lini pengine kupenda muziki na kuwa na uwezo huo wa kuweza kurap na vitu kama hivyo?
Ni talent kama talent nyingine, na nilianza nayo toka nikiwa shuleni. Kwa hiyo nimesimama kwa sababu tu ya nature ya kazi yangu, mambo yamekuwa mengi, lakini naandika mashairi, nasoma mashairi. Yeah, nimefanya ndani hata nje ya nchi.
Okay.
Yeah.
Ilikuwa ni malengo kuwa pengine mwanamuziki?
No, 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 no. Ni just talent.
Okay.
Yeah.
Na kwa nini umechagua muziki wa kurap pengine labda sio kuimba? Unaogopa sana kurap?
Of course watu wanaona kama na rap, lakini mimi nadhani mashairi, that's another way ya kufikisha message.
Okay.
Yeah.
So, una kipaji, tutegemee pengine siku moja ukaandika wimbo kama tu zawadi kwa Watanzania tukasikia ambacho umekifanya mule.
Nafikiria kumwandikia shairi zuri Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kama mwanamke wa kwanza kuwa rais wa nchi hii. Very soon. Yeah.
La mwisho labda kwa Watanzania, tumekuja kufungua chuo hiki na unasema Tanzania ya viwanda, unawaambia nini pengine kwa wengine ambao wanapenda vitu kama hivi?
Viwanda ndio sehemu pekee ambayo vijana wengi wanaweza kupata ajira. Kwa hiyo sera ya Tanzania ya viwanda tuiendeleze. Tunapofungua viwanda kama hivi tunaajiri vijana wengi na wao wanaweza kusaidia familia zao. Kwa hiyo ni muhimu vijana ambao wana potentials wafikirie uwezo wa kuwekeza katika fursa mbalimbali za viwanda katika nchi yetu, katika sekta mbalimbali, ili tuweze kufungua milango ya ajira kwa vijana wengine. Yeah.
Mheshimiwa, asante.
Aya.